Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na timu Hamisa Mobetto. Tuko hapa na timu Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu. Hawa timu Zari bwana, wameweza kuleta hapa kijistori. Na mimi nikasema hebu wacha bwana nikusogezee. Na hii yote ni kwa sababu tu ya Tanasha Donna Oketch bwana kuposti picha ya Nilani kwenye akaunti ya Nasibu Junior kumuwishi happy birthday Nilani. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Nilani, anasherehekea kutimiza miaka 7 toka amezaliwa. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 12 Disemba mwaka 2010 na ngapi huko. Unaona bwana. Sasa hapa Tanasha akaona amposti bwana Nilani kupitia akaunti ya Nasibu Junior ndugu yao. Unaona bwana. Alafu hapa timu Zari sasa wakaja wakaandika, by the way, kwenye ujumbe wa kwanza no, hapa ni timu Hamisa. Timu Hamisa wakaja wakaandika kwenye ujumbe wao wa kwanza kuwa kama Tanasha Donna Oketch anataka ku mposti huyo mtoto wa Ivan wao wanasema Nilani ni mtoto wa Ivan, kwamba kama Tanasha anataka kumposti basi au anamposti kwenye akaunti yake Tanasha na sio kuposti kwenye akaunti ya Nasibu Junior. Unaona bwana. Sasa lakini pia wakaja akaandika hapo ujumbe mwingine ambapo anasema Zari kapatana na Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu. Anasema kwamba mpambania penzi. Na Tanasha Donna Oketch aliunganisha watoto wao na wanapostiana mpaka leo kwenye peji za watoto wao. Zuchu ndio sisemi mengi, hadi alideki kwa Zari the Boss Lady na kumuoshea vyombo. Anasema siwezi kuacha hawa watu waungane. Nampigia simu mganga wangu ili aweze kutingisha tunguri ili wasambaratike. Anasema mimi sitaki waungane hawa watu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kuungana kwa pamoja na Zuchu. Unaona bwana kwamba wote sasa hivi ni kama wanapatana. Zuchu, Zari, Tanasha wote wanapatana. Kasoro Hamisa Mobetto. Umenipata vizuri eh? Kasoro Hamisa Mobetto. Lakini Zari na Tanasha, Zari aliweza kuongea, ilikuwa ni Uganda ile. Aliweza kusema kwamba yeye na Tanasha wako vizuri, lakini pia Zari na Zuchu akasema, Zari akasema tunapiganaga mpaka simu tunazungumza, na tuliweza pia kuona wameenda mpaka nyumbani, yani Zuchu alienda nyumbani kwa Zari Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz na tukaona yale mapicha akasambana nini. So hawa hapa timu Hamisa wenyewe wanasema kwamba hiyo inawauma kwa sababu Hamisa yeye hayuko kwenye gang, hayuko kwenye hili kundi, lakini Tanasha, Zari, Zuchu wameungana, wanaenda mbali zaidi, wanasema Tanasha na Zari wao wameunganisha watoto wao, wao ndo wanakuwa wanapostiana na vitu kama hivyo, lakini Zuchu alienda mpaka kwa Zari na kumuoshea vyombo na kudeki nyumba. Unaona bwana, ili mradi tu aweze kuungana na Zari Boss Lady. Yeye akaja akasema Zari ameniblock juzi. Kwamba Zari amenibloko juzi uliniponza. Walivyotoka na Diamond Platnumz na watoto wao, nikasema Zuchu na Shakibu wamebaki kulinda nyumba. Wazazi wametoka, eti ni kosa hilo. Anasema kwamba mie nahusika na nini? Anasema kwamba yani kucomment tu kwenye akaunti yako na sikucomment kwenye akaunti yake. Anasema lakini nilipoenda kwake nikakuta kanibloko. Anasema yule bibi anasomaga comment za kwenye peji za udaku jamani. Yeah, of course. Zari sio mara yake ya kwanza watu kumlalamikia. Watu wanablokiwa sana kwenye akaunti ya Zari Boss Lady. Hata kama huendi kucomment kwenye akaunti yake, ila kama unamsema vibaya hata kwenye akaunti za watu wengine, kwenye akaunti za udaku, anasema kwamba watu wanalalamikaga kwamba wanaenda kule wanakuta tayari wameshalambwa bloko. So wewe mwenyewe ndio utaanza kujiuliza kwamba bwana nilimsema wapi vibaya Zari? Unaona bwana. So yeah, Zari ana mafekero bwana ambayo anaingilia sehemu, anasoma zile comment, anajua okay, kuna mtu fulani amenisema vibaya, anaenda kule kwake, kama akikukuta basi anakutia block. Unaona bwana, anakutia block. Huyu akaja akasema kwamba wacha tu nikuhurumie ndugu yangu, kwa sababu kwamba yule Kigagula kani block na mie.
Yakaja akasema kwamba kaniombee msamaha, mimi huwa namwangalia Shakibu tu. Yakaja akasema kwamba homegirl wangu, anasema kwamba hata mimi pia kanitia bloko. Kwa sababu kwamba hii ilinitokea hata mimi. Anasema kwamba nina mkosi kweli kweli. Anasema kwamba nina mkosi. Faiza 2018 alinilima block kisa kusema dishi lake. Anasema kwamba leo lipo upande naro ni kosa. Okay, yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nenda kaogee chumvi ya mawe uweze kuondoa noksi. Yakaja akasema kwamba halafu hiyo comment yako niliiona. Anasema kwamba unamchokozaga sana Mama T, amekukomesha. Yakaja akasema anazisomaga kabisa yule bibi, nilicomment na mimi nikapata block. Yakaja akasema hakuna mbea kama Zari, yuko kila kona. Kwa sababu kwamba hata mimi ni huyo mtumbua aliniponza. Yakaja akasema pia kwamba mie wacha nicheke, tunakuhuzunukia na wahuzunikia kweli kweli. Yakaja akasema kwamba na vyombo aliosha, anasema du, ila Zuchu kiboko. Yakaja akasema kwamba unaumia lakini ila mganga hasaidii. Zamani ungeshinda hii game. So huyu hapa hawa ni watu ambao wanaamini kuwa hii page inaendeshwa na Hamisa. So wanamwambia kama Hamisa kuwa unaumia lakini ila mganga hasaidii. Kupigia mganga kusambaratisha hao watu. Anasema zamani ungeishinda hii game. Yakaja akasema kwamba du, huyu Zuhura jini lake la bahari lina nguvu kweli. Yakaja akasema utakufa vibaya sana. Kwa sababu kwamba kwani hakuna picha zingine za Zuchu jamani? Kwa sababu kwamba ila Zuchu au basi. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu kafanyaje kwa Zari eti kadeki mpaka nyumba. Yakaja akasema unaandika kama pugi, mganga wako na wewe ni fake. Yakaja akasema mbona eti mbona unapambania sana penzi.